Nyoshoa mkono. Lawama za wanasiasa wote ni kanisa. Niko namsikia leo Mwabukusi akaorozesha makanisa, halafu anasema kwamba makanisa haya sio makanisa, na akathibitisha, anasema kanisa la Mungu ni moja tu, Roman Catholic. Lakini makanisa yote ya Kipentekoste sio makanisa. Na ukishuka ukiangalia pale comment zimetukana sana watu kama kina Sativa, watu ambao hawajui injili ni nini, hawajui wokovu ni nini, nao wanalinyoshea mkono kanisa kwa kigezo cha kwamba kanisa halijataka kuenda kama wao wanavyotaka tuende. Yaani kwa lugha nyingine wanataka waliamrishe kanisa nini lifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli makanisa mengi yameharibika. Makanisa mengi kwa kipande kikubwa yanatetea matumbo. Hayawezi kusimama kwenye haki, hayawezi kusimama kuihubiri injili ya kweli. Lakini pia sio sababu ya kanisa kuonwa ni kitu cha hovyo kwa sababu halijaungana na waandamanaji. Sasa hivi kanisa linashambuliwa sana. Nilipokuwa katika kutafakari, Mungu akanionyesha jambo gumu sana ambalo nitakushirikisha na wewe. Watu wengi hawajui Yesu alileta wokovu wa namna gani. Yesu alikuja kuokoa nini? Yesu alikuja kutukomboa na nini? Na huo ndio ulikuwa mgogoro wa Yesu na taifa la Israeli. Huo ndio ulikuwa mgogoro wa Yesu na taifa la Israeli. Sasa ni muhimu kujua Yesu alileta nini duniani. Haleluya. Yesu alileta nini? Kwa sababu Yesu anabaki kuwa Yesu na injili inabaki kuwa injili hata katika mazingira ya aina yoyote. Yeye atabaki kuwa Mwokozi hata kama uchumi utaharibika. Yeye atabaki kuwa Mwokozi hata kama taifa la Tanzania tutaingia utumwani. Yeye atabaki kuwa Mwokozi. Kwa sababu ya utumwa wetu tusije tukaukataa ukombozi wa Yesu. Nilivyokuwa nasoma Biblia nilikuja kugundua jambo moja. Tangu Yesu anazaliwa mpaka Yesu anakufa mpaka Yesu anafufuka, taifa la Israeli lilikuwa utumwani. Sijui naeleweka? Tangu Yesu anazaliwa, tangu Yesu anazaliwa, punguza sauti. Tangu Yesu anazaliwa, anakufa, anafufuka, taifa la Israeli kwa Mungu. Yesu. Yesu. Nasema hivi, tangu Yesu anazaliwa, anaishi, anahubiri.
Injili, anakufa, anafufuka. Taifa la Israeli lilikuwa utumwani. Taifa la Israeli lilikuwa utumwani. Ndio maana kila alipozaliwa mtoto mwenye namna ya ajabu, Waisraeli walimuita ni mkombozi wa Israeli. Ukisoma habari ya kuzaliwa kwake Yohana Mbatizaji, unakutana na maneno ya namna hiyo. Baba yake anasema ndiye atakayewakomboa Israeli. Haleluya. Ndiye atakayewakomboa Israeli. Wakiwa wamelenga jambo moja, ndiye atakayewakomboa kutoka kwenye utumwa wa kiuchumi, kutoka kwenye utumwa wa Kaisari. Haleluya. Sasa leo naomba unisikize vizuri sana na unisikize kwa makini sana. Natamani ujue Yesu alileta nini. Cha kwanza, Yesu alileta nini? Wengi walimtumainia kwamba ndiye atakayekuja kuwatoa taifa la Israeli katika utumwa wa Kaisari. Lakini Yesu ndo na yeye anauonja na huo utumwa. Hivi inaingia akilini? Huyu anaitwa nani? Mkombozi, Mwokozi. Unaelewa? Anaitwa mkombozi, anaitwa mwokozi. Lakini mwokozi gani ambaye anakuacha kwenye utumwa? Kanisa la leo, Yesu wa namna hiyo angekuwepo, si tungeenda kupachoma kwa Yesu? Au tungemvizia kule Getsemane kule kwenye mlima, tungemuua kwa mikono yetu wenyewe kwa sababu ya utumwa ambao, kwa sababu Yesu, naomba tusome. Ngoja tuanze kusoma hapa. Naomba tusome Luka 4. Luka 4. Somo Yesu alileta nini? Lazima tukijue kwanza alichokileta Yesu, ndipo tutaweza kustahimili mazingira.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza anasema,
16 soma hadi 22. Luka 4:16.
mstari wa 16 anasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Ndio. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua,
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
akatafuta mahali. Maana yake akatafuta, si ndio? Yaani unatafuta kabisa, si ndio? Sisi wachungaji muda mwingine tunaangaliaga hali ya kanisa, unatafuta kabisa, si ndio? Somo la leo, nguvu ya kuwahi ibadani. Haleluya. Yaani unakuwa umeona kabisa kanisa hili matoro hayafiki muda kwa wenyewe. Unatafuta kabisa mahali panapotaka watu wawahi ibadani, si ndio? Sasa ilikuwa saa 9 za mchana, saa ya ibadani. Unatafuta kabisa pa kuwafundishia, si ndio? Kwa hiyo usije ukafikiri tu kwamba wakati tunavuviwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwongozo mwema katika jambo sahihi la kufanya. Haleluya. Akatafuta mahali palipoandikwa, akatafuta mahali tena, akatafuta mahali pake mwenyewe. Haleluya. Akatafuta mahali pake mwenyewe.
Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Akasoma, Roho ya Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwa.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Hebu sema wafungwa, wafungwa kufunguliwa kwao.
wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Vipofu kupata kuona tena,
kuacha huru walioteswa,
kuachwa huru waliofanyeje? Rudia tena, kuacha huru walioteswa.
kuacha huru walioteswa,
Endelea.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Halafu kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Akakifunga chuo.
Haleluya. Hicho kitabu hakijawahi kusomwa na mtu mwingine. Yaani alipomaliza kusoma hivyo, akakifunga kitabu hicho pa. Aya, ni maiki inanitesa Juli. Muona no?
Mama Amosi tu ndo amenielewa na mtumishi Amosi. Haleluya. Yaani ndio umeichokoza, yani imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Akatafuta mahali.
Yesu.
Mahali palipoandikwa roho ya Bwana yu juu yangu. Na nakuomba leo unielewe, kaa kisomo, yani kaa kidarasani darasani ili unielewe. La sivyo utatoka tu na picha. Nilikuwa namuona mhubiri anazunguka pale, anazunguka pale. Naomba ukae kidarasa. Haleluya. Roho ya Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta. Moja ni wafungua wafungwa, nipate kuacha huru walioteswa. Makuhani wakashangaa, haka jamaa kakijana haka vipi? Halafu akafunga kitabu akakaa. Endelea kusoma utaona akakaa.
Mstari wa 20 anaendelea kusema, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi akaketi.
Akakifunga chuo, Akamrudishia na mtumishi, chukua. Halafu akafanyaje?
Akaketi.
Sikia sasa neno linalokera. Naomba niletee za kawaida sasa kama hizi zimeshindikana. Haleluya. Sio mpunguza hata manani hapo jamani. Ile yote tunanikeraga uto basi.
Yesu, Yesu.
Haleluya. Yesu, naomba iongezee sauti sasa hii. Iongezee sauti. Haleluya. Alipokwisha kufungua, akasoma, akapatafuta. Maana yake akatafuta mahali palipomwongelea yeye. Haleluya. Akatafuta mahali palipomwongelea yeye, akapasoma. Baada ya kupasoma akaketi.
Akaketi. Anaendelea kusema,
Sikia sasa anaposema.
akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, nimemaliza kuhubiri.
akaketi.
Yesu alikuwa na mikwala na yeye, wahubiri wana mikwala. Akaketi. Amekuja kibabe sana siku hiyo. Halafu amesoma andiko konki. Wazee wa makuhani wanaachama tu. Hiki kitabu hakijawahi kusomwa na mtu yeyote. Hii mashine imetoka wapi? Akaketi, akamrudishia. Halafu akasemaje?
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Amekaa sasa, mhubiri amekaa, amemaliza au kwanza ametusomea andiko gumu, hatujawahi kuelewa, halafu amekaa. Wakamkazia macho.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Leo maandiko haya yametimia.
Anaendelea kusema, wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema,
Ndio. Wakamshuhudia wote. Kwanza wakashangaa, yanaitwa maneno ya nini?
ya neema, ya neema.
Maneno ya nini? Neema. Halafu anakuja kuwapa tumaini la mwisho kwamba leo maneno haya yametimia masikioni mwenu. Kwanza andiko alilolisema ni andiko la kuwapa matumaini. Roho ya Bwana hii juu yangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwafungua wafungwa, kuwatoa gerezani waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakastaajabia maneno ya neema. Kwa nini wanaita maneno ya neema? Utanielewa mbeleni. Kwa nini wanayaita maneno ya neema? Siku zote mwanadamu anapenda maneno ya neema, si ndio? Hata huko tunakoenda, kwa mfano hapa ningekuwa nimeshakwambia majira kama au unapokea gari, ungekuwa umechangamka. Hasa hivi sura iko hivi kwa sababu nasikia mainjili magumu magumu kuanzia asubuhi, maombi, yaani hujasikia hata kuna gari lako au nyumba yako. Maana yake hapa hujaambiwa maneno ya neema, si ndio? Oh.
Haya ndo maneno ya neema sasa. Wanashangaa. Yalikuwa ni maneno ya neema kwa sababu taifa la Israeli kwanza lilikuwa utumwani. Ai, mike inanionea. Mtumishi wa Mungu. Tuombee vyombo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli lilikuwa utumwani. Taifa la Israeli lilikuwa na uonevu mwingi. Ndio maana nasema kuwafungua wafungwa, watu ambao wafungwa wao walifungwa wakaanza kushangilia. Maneno ya neema haya. Amekuja sasa huyu aliyenenwa na Isaya. Amekuja huyu aliyenenwa na Isaya ya kwamba walioteswa na adui watafunguliwa. Hebu naomba urudie tena mwanzo hapo. Kuna watu hawajanielewa. Nataka leo unielewe. Ujue ukombozi uletwa na Yesu, uachie na kuibiwa na akina Mwamposa. Kwa sababu unajua injili ni njia ya kujipatia gari. Injili ni njia ya kuacha dhambi, full stop. Hebu soma hiyo. Anza mstari wa kwanza hapo.
Anaendelea kusema mstari wa 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Ndio.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa,
Maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Na vipofu kupata kuona tena,
kuacha huru walioteswa,
kuacha huru walioteswa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliofanyeje. Sasa nikwambie kitu.
Uliokubaliwa.
Kuwaacha huru walioteswa. Taifa la Israeli lilikuwa limeteswa. Sio tu mapepo na majini. Sio tu mapepo na majini. Taifa. Yesu, ongeza sauti sasa. Taifa la Israeli lilikuwa liko utumwani. Wanapokuja kusikia habari ya kufunguliwa wafungwa, hivi olobebototogwa kuachwa huru waliotekwa ototogwa. Mtumishi amesema tu hapa, Samia amesema amewasamehe wale vijana, watu hawajafurahi. Hata kama yeye ndo aliwafunga, yeye ndo, yani unajua anajichezea, anajipiga na kufanyeje? Yani anapiga mziki mwenyewe na kucheza. Sasa tufanyeje sasa? Yote yako mikononi mwake. Ila si tumefurahi. Angalau tuone sasa ndugu zetu. Yesu anakuja kuleta uhakika. Wenyewe mawazo yao na akili zao zikawatuma. Ni ule utumwa wa kiuchumi, ni ule utumwa wa mateso ya Kaisari, ni ule utumwa wa utawala mbovu. Kumbe Yesu hayuko. Utanielewa vizuri tujue alichokileta Yesu. Haleluya. Hafu leo niko mwepesi kweli. Sasa unataka kujua kwamba alikuwa utumwani, si ndio? Sijui ukasema mchungaji na yeye. Ngoja. Ngoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze sana kwa taifa la Israeli. Tujifunze sana. Tujifunze sana. Hebu naomba usome Mathayo 2:2.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 2 anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Mathayo 2:2 ndio. Subiri. Subiri kidogo.
Pale kwenye panaposema kwamba kuzaliwa kwake kwamba iandikwe orodha ya watu wote duniani, Kaisari anatoa hilo agizo. Ni Yohana, ni Mathayo ngapi hapo? Amri ilitoka kwa Kaisari iandike orodha ya watu wote ulimwenguni. Naomba nikusomee kwanza hapo Isaya. Nisomee hiyo Isaya ambapo alipofunua Yesu mwenyewe akasoma. Isaya 61:1. Isaya 61:1. Amri ilitoka kwa Kaisari andike orodha ya majina yote.
Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza anasema,
Aha.
Roho ya Bwana Mungu.
Sasa tupasome aliposoma Yesu, si ndio? Kwa sababu alisoma kwenye kitabu cha nani? Kwenye chuo cha nani? Unaposikia chuo manake fundisho la nabii fulani. Kai hivyo. Naomba tupasome kwanza hapo aliposoma Yesu. Kwa sababu Yesu alianza kutabiriwa na Isaya. Manabii wengi wamemtabiri Isaya. Wamemtabiri Yesu.
Isaya 61 mstari wa kwanza anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Kwanza wanyenyekevu, kwa lugha nyingine wameitwa maskini, wanyenyekevu habari njema. Kumbe wanyenyekevu ndio wanahubiriwa habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Hali ya utumwa huwa inavunja moyo. Taifa la Israeli liko kwenye utumwa mzito. Yeye anasema nimekuja kuwaganga moyo waliovunjika moyo.
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Kuwatangazia mateka uhuru, mateka uhuru, mateka uhuru. Walikuwa wametekwa na nani? Tuendelee kusoma.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Na siku cha kisasi cha Mungu wetu.
Kuwafariji wote waliao.
Kuwafariji wote waliao.
Kuangazia hao waliao katika Sayuni.
Kuangazia wote waliao katika Sayuni.
Wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Mafuta ya furaha badala ya maombolezo.
Sasa nisikilize. Haya ni matumaini ya Waisraeli. Walikuwa wakiyatumainia Waisraeli. Halafu Yesu anakuja kusema mimi ndo huyo niliyeandikwa hapo. Haleluya. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Hivi unaonaje mtu aliyeandikwa, si ndio? Kwamba anakuja kukomesha mateso katika nchi, anakuja kuondoa utumwa katika nchi, anakuja kuondoa mateka katika nchi, wale waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuachia huru mateka. Halafu katikati ya nchi iliyo utumwani mtu anasema maneno hayo yametimia leo masikioni penu. Hivi ungekuwa wewe ungesemaje? Watu wakasema maneno yenye neema. Sasa ili tujue kwamba Israeli ilikuwa utumwani, soma hiyo Luka 2. Si nimesoma 2 hapo au ulisoma sehemu gani? Nilichanganya Luka 2:1. Soma hiyo.
Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari.
Siku zile amri ilitoka kwa nani?
Kwa Kaisari Augusto.
Hebu sema Kaisari.
Kaisari.
Kaisari nani?
Augusto.
Augusto ni jina la Kiisraeli hilo. Augusto. Augusto. Ni Mwisraeli huyu? Kule tuna akina Yakobo, akina nani, akina Augusto hawako. Lakini amri ilitoka kwa Kaisari Augusto.
Ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote.
Watu wote waandikwe majina Wa ulimwengu.
wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo.
Orodha hii ndio orodha ya kwanza, yaani Kaisari Augusto. Haleluya. Kaisari alikuwa ni mtawala wa Kirumi. Kaisari sio Mwisraeli. Kaisari alikuwa ni mtawala wa Kirumi. Kwa lugha nyingine, Kaisari ni mfalme mkuu. Halafu alikuwa anaishi Rumi. Kwa lugha nyingine ni Italia ya sasa. Haleluya. Yule alikuwa Mrumi. Lakini jamaa linaandika barua dunia nzima ya kwamba yaandikwa majina. Kumbe na Israeli walikuwa chini yake, si ndio? Hili lilikuwa limewatawala hili, si ndio? Ilikuwa ni koloni yake. Inasema majina yote. Nataka nijue idadi ya watu wote walioko ulimwenguni. Endelea kusoma.
Mstari wa pili anasema, orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Ndio.
Watu wote wakaenda kuandikwa,
Watu wote wakaenda kuandikwa, Kila mtu mjini kwao.
kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya
Yusufu naye atabishi.
toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudini, mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu.
Toka Nazareti akapanda kwenda Uyahudini mpaka mji wa Daudi Bwana Yesu asifiwe. Komea hapo. Tuna vitabu vingi vya kusoma. Tunakuja kuona, labda nifafanue kidogo Kaisari. Hili jamaa lilikuwa linatawala dunia nzima. Lilikuwa ni Roman Empire. Ndio maana kama unajua wa Roma, Papa wa Kiroma duniani kote anaheshimika. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Haya majamaa yalishawahi kutawala dunia nzima. Ndio maana hata ukiwa Italia kuna sehemu panaitwa kwenye makao makuu ya Roma ni wapi? Vatican. Pale pale Roma yakajikatia eneo. Yaani kule, yani yule ni full president. Anaheshima kuliko rais wa Italia. Ndio maana mataifa yote duniani anamheshimu. Kwa sababu Warumi ndio taifa ambalo lilishawahi kuitawala dunia nzima, wakiwemo na Waisraeli. Sasa Kaisari kwenye nchi yako, yeye alikuwa haingilii mambo ya dini, yeye alikuwa anataka kodi tu. Naelewa? Na yeye ndo alikuwa anaratibu nani awe mfalme pale. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri unaweza ukajiuliza, hivi Pilato alikuwa ni nani? Pilato alikuwa na nguvu sana kuliko mfalme Herode. Haleluya. Pilato ndio aliyemhukumu Yesu. Ukisoma vizuri Biblia, Pilato ni liwali, kwa lugha nyingine naweza tukamuita mkuu wa mkoa, si ndio? Mkuu wa mkoa, lakini huyu kazi yake ilikuwa ni kutuliza ghasia, kuangalia ni nani anayeweza kuleta upinduzi. Ni hivyo. Lakini alikuwa na nguvu moja kwa moja inayotoka kwa Kaisari. Alikuwa anateuliwa na Kaisari. Ndio maana hata leo kwa mfano, si ndio? Unamwona Juli hapa? Juli tukimchagua awe mkuu wa mkoa wa Shinyanga, si ndio? Si unamwona hajasoma? Si unamwona hana kila kitu? Hajapita mafunzo ya kijeshi, hajafanyeje, lakini ndo anakuwa msemaji mkuu kwenye mkoa wa Shinyanga. Si unanielewa vizuri? Yaani mkuu wa wilaya ndio rais wa wilaya. Wewe uwe ni mwanajeshi una nyota 34. Uwe ni RPC sijui nini. Yeye yuko pale, mamlaka yake ni kubwa na saluti unapiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mteule wa rais. Sasa makaisari maliwali walikuwa wanachaguliwa na Kaisari. Ndio maana walikuwa na nguvu wababe hata kwa mfalme wa nchi. Ndio maana wakiamua huyu auawe. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri kwenye Luka 13, unamsoma Pilato aliwahi kufanya kitu kigumu sana. Aliua watu wengi akachanganya pamoja na damu zao, halafu hamna kesi. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa najaribu kupita kote huku ili unielewe kwamba Yesu alileta nini. Maana yake Yesu anazaliwa chini ya koloni la Kaisari. Halafu hawa Waisraeli wanajua huyu ndiye atakayekuja kututoa kwenye huu utumwa. Sijui unaelewa huo mchezo? Ndio maana watu wanashangilia. Isaya 11, Isaya 11. Isaya 11. Hebu nisome Isaya 11.
Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi likatoka chipukizi katika shina la Yese.
Sikia, Isaya 11 anasema litatoka chipukizi katika shina la Yese.
Na tawi litakalotoka katika mizizi yake,
Na tawi litakalotoka katika mizizi yake Litazaa matunda.
litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake.
Roho ya Bwana atakaa juu yake.
Roho ya hekima na ufahamu.
Roho ya hekima na ufahamu.
Roho ya ushauri na uweza.
Roho ya ushauri na uweza. Kwa lugha nyingine Yesu anaitwa mshauri wa ajabu. Yaani maana yake hapa anazungumziwa Yesu.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Ndio.
Wala hata hukumu kwa kuyafuata anayo. Tarudia. Mstari wa 3 anasema, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Ndio.
Wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake.
Ndio.
Wala hataonya kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Ndio.
Bali kwa haki atawahukumu maskini.
Bali kwa haki atahukumu maskini.
Naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia
Naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia Kwa adili.
kwa adili. Naye atapiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake.
Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake.
Na kwa pumzi ya mdomo wake atawaua wabaya.
Na kwa pumzi ya mdomo wake atawaua wabaya.
Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake.
Haki itakuwa mshipi wa viuno vyake.
Na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo.
Mwisho 12 ndio.
Na chui atalala pamoja na mwanambuzi.
Ndio.
Ndama na mwana simba na mikono watakuwa pamoja. Na mtoto mdogo atawaongoza.
Sasa sikia. Huu unazungumzwa ufalme wa Yesu. Na Waisraeli walikuwa wanamtarajia huyu mfalme, na anaitwa shina litatoka katika atatoka katika shina la Yese. Manake huyu anayezungumziwa hapa sio Daudi, anayezungumziwa ni Yesu mwenyewe. Ya kwamba atakuja kuhukumu kwa haki. Sasa leo hii anajitambulisha ndio mimi. Ndio mimi sasa. Niliye neno nitakuja kuwatoa kwenye huu utumwa. Kwa nini isiwe furaha kubwa? Kwa nini isiwe shangwe? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao walichojua, walijua Yesu amekuja kuwatoa kwenye huu utumwa wa kiuchumi, kwenye utumwa wa Kaisari. Lakini Yesu amekuja na ajenda nyingine tofauti. Amekuja na ajenda nyingine tofauti. Hapo ndipo Israeli wanakosana na Yesu. Hapo ndipo Israeli wanakosana na Yesu. Kwa sababu wao walitarajia mfalme atakayekuja atakuja kuwatoa kiuchumi, atakuja kuwatoa kifedha, atakuja kuwatoa, atakuja na posho, atakuja kuifanya taifa la Israeli kuwa taifa zuri lenye kupendeza, na wala halitakuwa chini ya utumwa tena. Yesu na yeye anazaliwa, wanaanza kushangaa sasa, huyu Yesu aliyekuja kututoa utumwani na yeye mbese mbese anaanza kupelekwa. Haleluya. Sijui kuna watu wananielewa. Yaani mimi naelewa mwenyewe. Yaani kama uelewi mimi naelewa mwenyewe. Naomba uelewe sana hiki kitu. Kitakusaidia sana. Kitakusaidia sana. Mathayo 21:9.
Kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 9 anasema, na makutano walitangulia.
Ndio. Na makutano walitangulia.
Na wale waliofuata
21:9 ndio.
Wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi.
Ndiye mbarikiwa. Yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakisema, ni nani huyu?
Sasa nisikilize vidogo. Soma Luka 24:21. Tulione kwanza tumaini la Waisraeli lilikuwa ni nini?
Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 21 anasema, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu.
Naomba rudi kidogo nyuma, rudi mistari miwili nyuma. Nataka tupate maana.
Mstari wa 17 anasema, akawaambia, ni maneno gani mnayo, anasema, akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana?
Anzia 21.
21 anasema, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa
21. 18, 18.
18 anasema, akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akawaambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani?
Mambo gani?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti,
Mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii,
aliyekuwa mtu nabii, mwenye uwezo katika kutenda na kunena,
mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu Na watu wote.
mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa,
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wakubwa wetu
wetu, walivyomtia katika hukumu ya kufa,
walivyomtia katika hukumu ya nini?
Ya kufa. Wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa
Hapo sasa,
yeye ndiye aliyewakomboa Israeli.
Naomba usome vizuri.
Anasema, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Zaidi ya hayo yote,
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Sasa sikia. 21 anasema, afu leo sijui unasomaje tu. Samuel utabidi unisaidie pia. Anasema kwamba 21 anasema nasi tulikuwa tukijua ndiye atakayewakomboa nani? Yaani Yesu ameuawa, si ndio? Yesu ameuawa, amekufa. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wanatembea njiani wanasemezana, ila utakuja kugundua kwenye maneno yao ilivyotokea ni tofauti na matarajio yao. Ilivyotokea ni tofauti na matarajio yao. Wao wanasema nasi tulijua ndiye atakayewakomboa Waisraeli. Mpaka hapo hawajui kama Yesu amekuja kuwakomboa na hawajaona ukombozi. Sijui ninaeleweka? Haleluya. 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 Mpaka hapo hawajaona ukombozi wa Yesu kama wewe. Hivi unajua kuna watu hawajajua hata kama wamekombolewa na Yesu. Akisema maisha haya yalivyo magumu hivi, Yesu alikufa msalabani. Yesu alikufa msalabani, mbona nalala njaa? Na kukuta injili za leo zinalitazamisha kanisa ya kwamba kifo cha Yesu msalabani ndicho kilicholeta magari, majumba, fedha na kila kitu. Halafu unashangaa mtu unaokoka mwaka wa 8. Nabii wako akija kukutabiria kila siku mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kufanikiwa, halafu hamna kitu. Wengi wanachoka kiimani. Asema labda hizi ni propaganda au ni nini? Wasubiria.
Mimi nikawa nacheka sana. Nilikuwa ndani siku ya maandamano. Niko ndani nikasema na Amerika sasa tusikize redio kwa sababu mitandao hamna kitu kinachoendelea. Naingia kwenye redio fulani, ndugu zetu wamepigwa risasi wamekufa. Kuna wapumbavu fulani wanatabiri mwaka huu, mwaka hautaisha bila kununua gari lako. Huu mwaka ni wa kupandishwa. Huu mwaka. Nikasema nasikiliza redio gani hii? Huu mwaka hautaisha bila kununua gari yako. Wataiendeshea wapi? Pote pamejaa machafuko nchi hii. Lakini kuna lipumbavu limoja, litaira limoja, halijui hata majira ni nini, linatabiri magari na mafanikio. Nikasema nikaenda kwenye channel nyingine, kaenda kwa wale ndugu zangu, mchanganyo mchanganyo humo Bwana Yesu ame kutu kutu. Nikaenda kwa huko, nasikiliza, nakuta watu, Bikira Maria umejaa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Nikasema hivi tuko kwenye dunia gani? Badala hata kanisa kulitazamisha juu ya majira na nyakati, watu wanashika. Wewe unazidi kuwatabiria waumini wako magari, wachumba, hiyo ndoa itafungiwa wapi? Na mchungaji, mimi mwenyewe sifungi hiyo ndoa. Unyama umejaa. Unyama mwingi, si ndio? Nilipenda sana hiyo. Sema wanaosemaga unyama mwingi tarehe 29 zile siku tatu na zile unyama ulikuwa ni mwingi. Ulikuwa mwingi mwanangu, unyama ulikuwa mwingi mno. Hebu leta tano mwanangu. Unyama mwingi. Katikati ya unyama mwingi yuko mhubiri, yeye anatabiri mwaka huu hautaisha bila kununua gari. Nikasema Mungu tushike. Mpaka Yesu anakuja kuna watu watakuwa wanatabiri magari na ndege. Parapanda na sisi tuko mbinguni. Wao wako mwaka. Wenyewe wako mwaka wa kuinuliwa. Sisi ni mwaka wa kwenda kwa Baba. Wenyewe wako mwaka wa kuinuliwa. Nikasema Mungu tushike sana kanisa. Mungu tushike sana. Yaani nikasema hivi, nikawa naomba kimwe, Mungu sisaidia, gusa waandamanaji Bwana, wazungukie kwenye hiyo redio Bwana, wakalikamata hilo lihubiri Bwana, wakalipiga kwenzi Bwana. Sasa basi maombi hayo yajibiwagi bana. Jamaa tu linaendelea. Mwaka wa kurudisha, mwaka wa kurudisha vilivyoibiwa. Amna, rudisha marehemu. Mwaka wa kuinuliwa, mwaka ulioliwa na nzige na parare. Sasa wewe, sisi sasa hivi nzige ndo wanatutafuna, zuia nzige brother. Sasa ndo kama hivyo sasa. Israeli hawaujui ukombozi wa Mungu. Rudia kusoma 11 mpaka utaelewa. 21 soma hiyo hiyo. 10 24 21. Naomba urudie maneno usikie Waisraeli matumaini yao na Yesu alivyokuja. Yaani Yesu alijua anakuja hivi, Yesu akaja kiubavu ubavu hivi. Walijua sasa ndo mwaka wa kula bata, wafungwa wetu wanarudi. Soma hiyo.
Luka 24:21 anasema, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Kumbe hajawakomboa. Kumbe hajawakomboa. Unaona sasa hili jamaa hili. Unaliona hili jamaa? Halijajua kama limekombolewa. Wakati Yesu amekata roho akasema imekwisha. Ila lenyewe bado hatuna hela. Umeme badha, umeme, mabarabara mabovu. Hatuna hela. Ndugu zetu wametekwa. Tuko kwenye utumwa wa Kaisari. Halafu wewe ulisoma maandiko siku moja hekaluni, ukamaliza ukakaa ukasema maandiko haya yametimia. Mambo ya roho yachukulia kimwili. Andiko hili hili liliwahi kusababisha mchungaji wangu mmoja akaanzisha process. Anasema kwamba alikuja kuwakomboa kimwili, yani kuwatoa watu gerezani. Akaanza process ya kuanza kuwapambania wafungwa watoke gerezani. Andiko hili hili, mambo ya kiroho ukiyachukulia kimwili, Mimi siku moja nikamuuliza kwamba sasa baba, ukiwatoa gerezani what next? Alikuwa kibaka, tumechanga tumemtoa, nini kinafuata? Ha, unajua bana, mimi ni kumtoa. Hicho ndio kilinifanya mimi nisichange, kwa sababu angeniletea mpango wa pili yake kwamba sasa tunaenda kumtengeneza kuwa mtu mwema, angeniconvince bana, mimi ninachofanya ni kama andiko linavyosema, kuwatoa watu gerezani. Mwizi umemtoa hivi, mwizi ukimtoa gerezani anaacha wizi? Kuna wengine anasema nimepamisi ghetto. Nimepamisi ghetto. Kuna wale walio wakisema hivi Magufuli, kuna mwingine alijirudishaga mwenyewe. Sasa mimi maisha yamenishinda. Shazoea ugali wa bure humu. Na kweli alikuja akalitoa limtu limoja. Uwe matukio lililofanya, akasema na cancel huu mpango. Sema mambo ya kiroho tusiyabebe kimwili. Sasa na wao walikuwa wanajua kabisa ni wale wafungwa wale wa gerezani. Wale wafungwa wale wa gerezani ndio wamekuja kuwachomoa. Manake ili awachomoe, manake anautoa ufalme wa Kaisari mahali pale. Haleluya. Nasi tulijua ndiye atakayeokoa Israeli. Nasikitika leo tuna kanisa ambalo halijajua hata kwamba limekombolewa. Hebu beje nako mimi nimeshakombolewa bwana. Hata kama sina mia. Nishakombolewa. Hata haingia akilini eh? Haingia akilini. Sasa wewe haingia akilini, sisi taifa la Tanzania sio hata watumwa. Wale wa jamaa walikuwa ni watumwa. Ndio maana unashangaa, yaani unajua kwenye kila mtu alikuwa anafanya anachokitaka. Ndio maana unashangaa li Herode linaamua kuua watoto. Hamna mtu anayehoji. Ingekuwa leo tungeandamana kutoka hapa kwenda wapi? Yaani Rais Samia atangaze. Kuna katoto kamoja kamejampa mbele yangu. Watoto wote wenye miaka, kwa sababu nimekatafuta nimekakosa. Watoto wote wenye miaka 2 na uwa Tanzania nzima. Tungeandamana kutoka hapa kwenda wapi? Ule ulikuwa ni utawala dhalimu haijawahi kutokea. Lakini Yesu ndo anashuka pale. Anashuka pale, halafu andiko limeandikwa amekuja kuwakomboa Israeli. Waisraeli wanajua wanakombolewa kiuchumi, yani wanakomboa kutoka kwenye ule utumwa. Watu wa Mungu, inapaswa tujue kanisa ni nini na majira ni nini na nyakati ni nini na ukombozi wa Yesu Kristo ni nini. Tusipoujua hapo, wewe utakuwa mtu wa kwanza kumtukana Yesu. Siku sio nyingi. Tokea hapa, siku sio nyingi utakuwa mtu wa kwanza kumtukana Yesu. Na ukisoma kitabu cha Mathayo 24 anasema kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Wengi watajikwaa, wataona sio wokovu. Maisha gani haya? Wokovu gani huu? Tunajua Yesu ni mfalme, kwa nini hajatuokoa? Yajue majira na nyakati na mpango wa Yesu juu ya dunia. Haleluya. Haleluya. Utanielewa tu. Yesu anaondoka bado hawajui. Wanamuuliza Mungu, Yesu unaondoka. Walitaka kumng'ang'ania Yesu kipindi anapaa. Soma Matendo ya Mitume 1:6. Walitaka kumng'ang'ania Yesu kipindi anafanyeje? Unatuachaje kwenye huu utumwa wa Kaisari? Unatuachaje kwenye hizi tawala mbovu? Yesu anawaambia bye bye, pendo, ubaki salama eti ubaki. Wakabaki tu wanamwangalia, wamekaa wamekodoa hivi juu hivi wanaangalia, mpaka mwisho wa siku malaika anakuja kuwafariji, anawaambia kwa namna hiyo hiyo anavyoenda atarudi hivyo hivyo, msijali. Soma hiyo Matendo 1:6.
Matendo 1:6 anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, Hivi unanielewa? Hivi unamuelewa huyu mwanafunzi wa Yesu? Sasa wamempata, kawapa mipango mingi. Anawauliza Yesu, wao wana wazo la kimwili, yeye ana wazo la kiroho. Ufalme wake sio huu wa kula na kunywa, si ndio? Sio huu, yeye ana ufalme wake.
Sasa wanamuuliza sasa, mbona unataka kutuacha wakati huu unapoondoka ndio unatuletea ufalme? Maana tunasikia tunatuletea Roho Mtakatifu. Ufalme je? Soma hiyo.
7 anasema, akawaambia, si kazi yenu kujua ya nyakati wala majira
Akawaambia, ule ufalme wangu sio kazi yenu kujua.
Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Ndio.
Lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu, sio ufalme.
Akisha kuajilia juu yenu Roho
Hata waajilia Roho Mtakatifu pamoja na Kaisari akiwa na waniga.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na watekaji wamejaa.
Na katika Uyahudi wote.
Na katika Uyahudi wote nyewe mtakuwa mnahubiri huku mnanyongwa.
Na Samaria.
Na Samaria mtakuwa mnakufa.
Na hata mwisho wa nchi.
Mpaka mwisho wa nchi.
Akisha kusema hayo.
Ua. Ua. Akija kusema hayo.
Akisha kusema hayo. Walipokuwa wakitazama, akainuliwa.
Sema nyewe malizi story nyie. Ua. Ua.
Wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alikuwa akienda zake. Tazama, watu wawili wakasimama karibu nao.
Wamekodoa bwana, jamaa ndo anatuacha kwa Kaisari huyu. Kuna Maherode hapa yakijisikia tu kutunyonga, yanatunyonga, yamemnyonga tu juzi juzi hapo rafiki yake nani Yohana, alafu tena ametuacha kwenye hili dunia. Yesu yuko ua. Ua, wamekaza kukazama hivi juu. Wanatazama hivi juu.
Watu wawili wakasimama karibu nao.
Akaja tu malaika mama.
Wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, Tuna mawazo sasa, jamaa ametuacha afu ametuambia duniani tunayo ziki, hata ziki hajaitoa.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka mbinguni kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hivyo
Kabidi tuwafariji. Ndio. Atakuja jinsi hiyo hiyo
mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu.
Wakarudi kwenda Yerusalemu
Kutoka mlima uitwao wa Mizeituni,
kutoka Mizeituni,
uliokuwa karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Sasa sikia, wakaenda tu kujifungia kwanza, wapokee hata nguvu. Bwana, wakati huu unapoondoka ndipo unatuletea ufalme. Ndio lilikuwa swali. Ndio lilikuwa swali. Nchi ya Israeli tangu Yesu anazaliwa mpaka anakufa wako utumwani. Alafu ni Mwokozi, haibadilishi. Haibadilishi. Sasa sikia, Yesu anabaki kuwa Yesu. Yesu anabaki kuwa Yesu. Hata watekaji waongezeke, hata tuingie utumwani, hata tuuawe, haibadilishi neema ya Yesu, na bado tutaitwa tuliokombolewa. Unajua siku hizi tupo kwenye siku za mwisho mpendwa. Yaani shetani atakavyotuchezesha hutaamini macho yako. Nauliza swali, kipindi cha huu utawala wangekuwepo hawa wanaolitukana kanisa na kulitaka kanisa liingie kwenye mapenzi yao, wangefanyeje? Sasa pamoja na Yesu akiwepo, bado alifanyeje? Bado alikinywea. Ujue sana ukombozi aliouleta Yesu. Usipoujua huo ukombozi utahangaika sana mpendwa. Leo mpaka akina Sativa wanalitukana kanisa. Wanataka kanisa tukiwase, tukinukishe. Sema sisi sio wa hivyo. Tuna mipaka yetu, tuna kanuni zetu. Tutapiga kelele juu ya uwaje, tutapiga kelele juu ya utekaje, tutapiga kelele juu ya wizi, lakini yazidio hayo wayafanye wenyewe. Leo ukombozi wa Yesu wameukataa kwa sababu walijua ukombozi wa Yesu ni njia ya kujipatia faida. Nilikuwa nasikia fundisho la mtu mmoja, askofu mkubwa sana, anasema kwamba Kipindi hiki ndio kipindi cha uamsho. Tunakwenda kuchukua nchi. Tanzania mpya inapokuja inakuja na uchumi wa kifedha. Tanzania mpya inapokuja inakuja na kila kitu. Inakuja na majumba, inakuja na kila kitu, inakuja na magari. Na baada ya pale unyakuo, nikasema pumbavu. Unyakuo unakuja hivyo. Soma kitabu cha soma tu ile wanafunzi wanamuuliza ni lini Bwana utakuja? Mathayo 24. Soma pale uone sasa nyakati za kuja kwake Yesu. Atakuja kukunyakua na magari. Eti atakuja kutunyakua na hela. Ndio ukombo, ndo unyakuo unakuja. Nikasema danganya hawa, mimi nitabaki pale pale. Nitabaki kwenye kusudi la neno la Mungu. Nataka nikwambie Mungu atabaki kuwa Mungu. Uwe na gari ni Mungu, huna gari ni Mungu, uwe na fedha ni Mungu, huna fedha ni Mungu, huna chochote ni Mungu. Umepanga ni Mungu, akukuta huna mia ni Mungu. Na bahati nzuri Yesu haji kukagua mifukoni. Anakuja kukagua mioyo. Mimi hata kama atakuta na mia mbovu nitaenda. Takuacha wewe mwenye mabilioni. Sijui utafanyia kazi gani. Kuna watu wanajirundikia fedha kwenye makaunti, wengine mpaka akaunti za nje, mabilions mabilions yamo. Hayo tutayatumia jehanamu kuwashia moto. Moto ukisumbua utaambia malaika. Yalikuwa hapo mapumbavu fulani hivi yalikuwa benki. Tunaenda kufuata mabenki 30. Mimi nitabeba moja. Tunapeleka mpaka jehanamu. Mungu, kuna kamvua kana kusumbua. Naingia kwenye akaunti ya alfisadi moja navuta pesa zote. Naenda kumwambia malaika tuwashie haka ka mzigo. Hayana kazi. Cha. Unaungua pamoja na fedha zako. Sisi ambao tulikuwa tuna mia ndio hivyo sasa. Ujue sana ukombozi aliyouleta Mungu. Ujue sana ukombozi aliyouleta Mungu. Hebu naomba soma Luka 13 1 hadi 3. Nataka tuelewe ukombozi alioleta Yesu. Elewa sana ukombozi ulioleta. Miruzi mingi humpoteza mbwa. Soma hiyo.
Luka 13:1 anasema, na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba
Sasa wamepeleka hoja kwa mfalme. Unajua ndo amekuja mfalme Yesu, si ndio? Sasa wanaanza kumwambia uovu wa waovu watawala waliopo ili achukue hatua.
Mstari wa pili anasema,
Wakamwambia, unajua Pilato aliwahi kuwaua watu pamoja na sadaka zao. Sasa unaona Yesu anachukua maamuzi gani? Hebu soma Yesu. Soma Yesu anasemaje?
Mbili anasema, akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote? Hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia, sivyo.
Sivyo.
Lakini msipotubu, ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Lugha gongana hii, si ndio? Hii ni lugha gongana, si ndio? Hawaelewani hawa watu. Yaani malengo yanatofautiana. Huyu ni mfalme Yesu. Anaitwa mwana wa Mungu aliyetabiriwa kuja kutawala kwa haki. Wanampelekea malalamiko. Hivi unajua Pilato alichokifanya? Yesu kameka na wasikilizia tu. Alifanyaje?
Mstari wa 4 anasema,
Subiri kwanza, una haraka sana. Yesu kanawaambia, Pilato alifanyaje? Nikwambie sasa. Sio alikuwa simulia Yuda sijui nani. Yaani nikwambie huyu Pilato ni mtu mbaya. Ni mtu mbaya. Yesu, Siku moja alikamata watu walioleta sadaka, aliwachinja pamoja na sadaka zao, mbuzi akazichinja, akachanganya damu ya mbuzi na damu yao. Yule jamani katili. Wanataka kujua Yesu anasemaje kwamba huu ufalme na ukomesha, huu utawala na ukomesha. Sikia majibu ya Yesu.
Anarudi upande wa Pilato bwana. Anambia, unajua msipotubu na mtaangamia hivyo. Yesu, unajua msipotubu na nyinyi mtaangamia hivyo. Sasa sisi tunakuambia ili uone namna ya kumtoa Pilato kwenye madaraka. Uone tunavyoteseka, tunachinjwa tu kama mbuzi, matekaji yani amejaa. Unajua usipotubu na wewe unatekwa. Hivi unajisikiaje injili kama ungeliambiaje kanisa la leo? Ha? Yaani tunanyanyaswa sana usipotubu na wewe. Yesu anataka toba. Alafu nikupe siri. Nataka nikupe kodi moja. Nikupe kodi hiyo. Sisi ni watakatifu. Haleluya. Sisi ni watakatifu. Mbona hata tujiamini watu wa Mungu? Hebu watakatifu tupungiane mkono hivi, waenda mbinguni tupungiane mkono. Sasa iko hivi. Kwa mfano sisi hapa, si ndio? Yakaja matekaji, yakatumiminia risasi wote tukafa. Si ndio? Wote tukafa, si ndio? Ila ni watakatifu. Mbinguni ni sherehe. Ila unaona wale waliokufa kule kwenye yale maandamano, wengi Mungu amesikitishwa sana na hicho kifo. Anatamani hata lingekufa kanisa kwanza kabla ya wale. Maana yake ni nini? Anasema sikufurahi kufa kwake mwenye dhambi. Yaani Mungu akifa mwenye dhambi anahuzunika. Ila ukifa wewe mpendwa mwenzetu anafurahi. Kwa sababu kufa ndio njia ya kumuona Mungu. Kufa ndio njia ya kupumzika. Paulo anasema natamani zangu niende zangu kwa Baba nikapumzike. Lakini kwa sababu tunahitajika kwa ajili ya injili ndio maana natamani kuishi. Sijui ninaeleweka hapo, lakini haingii akilini. Lakini huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Ufunuo Yohana anasema heri wafu wafao katika Bwana na mtangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu. Hivi taabu hiyo iko wapi? Kumbe taabu ipo ukiwa hai tu eti. Kumbe ukiwa hai taabu ipo. Kumbe ukiwa hai mateso yapo, si ndio? Lakini ukifa, sehemu nyingine anasema msiwaogope hao wauao mwili, kwa maana wakishaua mwili hawana lingine wawezalo kufanyeje. Ndio maana hata wakikukamata wakikuua, mwisho wa siku watakuzika tu. Wasipokuzika utawanukia. Sasa wakishakuwa hawana lingine wawezalo kulitenda. Maana yake ni nini? Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wachao Bwana. Mungu anasikitishwa na kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana mtu aliyeokoka kabisa kabisa haogopi kufa. Kama una hofu ya kifo, we jua iko dhambi imekutangulia. Sijui naeleweka hapa? Kama una hofu ya kufa, we jua iko dhambi imekutangulia. Mambo haya yalikuwa ni magumu sana kuyatafakari kwa njia ya kawaida. Na yamkini hata ninaongea hapa na wewe huelewi kitu. Lakini nataka nikwambie ukombozi wa Yesu sio ukombozi kama wanaofikiria wanasiasa. Sio ukombozi kama wanaofikiria wanadini wapenda fedha. Paulo anasema imani, wokovu sio njia ya kujipatia faida. Haleluya. Ndio maana watu wa Mungu ni wapole. Kikatiba, mtu akikunyang'anya mali zako, si ndio? Unatakiwa ufanyeje? Shitaki, piga, ua, fanya vyovyote, si ndio? Lakini kwenye Biblia anasemaje? Nanyi mlikuwa radhi hata mliponyang'anywa nini? Vitu vyenu, mlikuwa na furaha mkijua ya kwamba mna utajiri uzidio huu. Sasa njia zetu na zao zinaendana? Hivi njia za Yesu na zao zinaendana? YESU alileta ukombozi. Laiti wangejua Yesu amekuja kufanya nini. Ndio maana Yesu, hivi unajua kipindi Yohana wanamkata kichwa, Yesu aliwaambia kabla hajampa taarifa. Akasema Rafiki yangu amelala. Wamemuua Yohana. Aliwaambia wanafunzi wake wamemuua Yohana. Yaani maana yake sio kwamba walimshtukiza. Sio kwamba walimshtukiza. Maneno mengine ni ya kuvunja moyo kabisa. Yohana akiwa kwenye wakati mgumu anatuma wanafunzi wake, mbona haji kunikomboa huyu? Mbona haji kunitoa gerezani? Wanafunzi wake wanaenda wanamwambia, lakini anasema mwambieni, mimi ndiye. Mimi ndiye. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Na heri mtu asiyekuwa na shaka nami. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, lakini imani ya Yesu Kristo ibaki kuwa imani ya Yesu Kristo. Endelea kumwamini Mungu katika mazingira yoyote. Endelea kumwamini Mungu katika nyakati zozote. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 2:16. Mathayo 2:16.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 16 anasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana.
Ndio.
Akatuma watu akawaua. Akatuma watu akawaua watoto wote. Waume waliokuwa Nitarudia. Akatuma watu akawaua watoto wote. Watoto wote waume waliokuwako huko Bethlehem. Na viungani vyake.
Yaani wewe leo sijui hujaomba.
Na viungani vya mwake moti. Tangu wenye miaka 2.
Sasa niwaulize swali. Hivi huu ulikuwa ni utawala bora? Kwa sababu leo wanadamu wanataka ili awe Yesu, ili awe Mwokozi, lazima kanisa lipambanie utawala bora. Sikia, kazi ya kanisa ni kupiga kelele, kupinga ubaya wa mtu yeyote, mahali popote, mwenye cheo chochote. Lakini huko wanakotaka tuende sio Mungu. Naomba uelewe sana. Yesu anabaki kuwa Yesu pamoja na utawala kuwa mbovu, yeye anabaki kuwa Mwokozi. Anabaki kuwa Mwokozi. Lakini leo hebu naomba tusome kwanza hapo Mathayo 1:21. Kwa sababu inaweza kuwa hatufahamu hata Yesu alikuja kuokoa nini. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Nataka tuelewe hapo.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, naye atazaa mwana.
Naye atazaa mwana.
Nawe utamwita jina lake Yesu.
Naye utamwita jina lake Yesu.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Hebu rudia, atakayefanyeje?
Atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Atakayefanyeje?
Atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Hataleta gari huyu. Mama Ibra. Si tuna Yesu wa magari leo? Tunaishi hakuna wokovu bila kuwa na gari. Hakuna wokovu bila kuwa na nyumba. Ndio Yesu huyu kweli? Mama Faraja, ndio Yesu huyu? Kazi ya Yesu, jina lenyewe Yesu lina maana ya kwamba ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Habari ya uchumi ni mengineyo. Sio, unaelewa? Nahubiri injili ngumu. Haingia akilini eti. Ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Maana yake yeye aliniokoa baada ya kunifanya mimi niache umalaya, tayari amekuwa Mwokozi. Amenihamisha kutoka kwenye ufalme wa giza kunileta kwenye ufalme wa nuru. Watu wa Mungu, naombeni tuelewe. Naombeni tuelewe sana. Tumehubiriwa matakataka yanayoitwa Injili, tukijua ndio Injili, lakini Injili sio njia ya kujipatia.
Tukiwa na chakula na mavazi tutarizika na hali hiyo. Kanisa linarizika na hali hiyo, maana ndiye atakayewakomboa watu wao na dhambi zao. Atawatoa kwenye utumwa. Kwa sababu Yesu hata hawa wanaotutumikisha bado wanataka waokolewe. Yaani bado wanataka waokolewe. Hao hao. Yesu bado anataka waokoke. Maana yake kazi ya Yesu ni kuja kututoa kwenye utumwa wa dhambi. Haya mengine hayo ni marupurupu ya njiani. Ukinunua kagari kana matega hivi ni rupurupu la njiani, lakini sio mpango wa Mungu. Ndio maana hata mlevi analo, hata malaya jirani yako analo, tena zuri kuliko la kwako. Weka kwako kila siku unatembea na dumu la maji, injili ikichemka unamwaga, mwenzio analo jipya lenye gharama kubwa. Kama Yesu angekuwa ameleta hayo, nafikiri sisi tungekuwa matajiri sana kuliko wanadamu, na kila mtu angeokoka kwanza. Nani hataki hela? Kwamba nikiokoka tu napata hela? Si wote tungekuwa tumeokoka sasa. Lakini Yesu hakuleta hicho. Yesu alikuja kuleta msamaha wa dhambi. Lakini leo kanisa tuko tayari kuridhika na hiyo hali. Nahubiri injili ya kishamba leo. Yaani kuna watu wangekuwepo hapa wangenipiga mawe leo. Lakini lazima tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli. Imani sio njia ya kujipatia faida. Inafikia kipindi injili inachakachuliwa mpaka inakuwa kitu dhaifu sana. Hey. Injili kinakuwa kitu dhaifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Saa ngapi sasa hivi? Hata saa na dakika? Kamda kumbe kamesogea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitupa neema tutamalizia. Naomba tusome hiyo 22, 21, 22, 26. Mathayo 22:16. Tuone mtego wa Yesu alivyotegwa kwa Kaisari.
Mathayo sura ya 22 mstari wa 16. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode. Wakasema, Mwalimu, twajua wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu.
Wakasema, Mwalimu, Unaona sasa Yesu anaanza kumwambia, twajua wewe ni mtu wa kweli, ni mtu wa haki, wala haujali cheo cha mtu.
Kwa maana hautazami sura za watu.
Wewe hutazami sura, wewe injili yako imenyoka.
Basi tuambie.
Tuambie.
Waonaje?
Waonaje?
Ni halali kumpa Kaisari kodi
Ni halali kumpa Kaisari kodi Ama sivyo?
ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao.
Unaona huu mtego? Unamfahamu Kaisari? Kaisari tumesema ni nani, si ndio? Nitakusomea Matendo ujue Kaisari alikuwa anakaa wapi, kwa sababu Paulo aliposhtakiwa, kama umeshasoma kisa cha Paulo, anapitishwa kwa wafalme mbalimbali. Agripa mfalme anakuja kumsikiliza, ila anakuja kusema jambo moja: asingekuwa amekata rufaa kwa Kaisari huyu mtu tungemwachia. Haleluya. Lakini kwa kuwa amekata rufaa kwa Kaisari, yaani Kaisari ndo alikuwa mfalme mkuu anayemiliki dunia yote, anamweka mfalme yeyote, anafanya chochote. Kwa hiyo Kaisari ndo alikuwa mfalme wa dunia kwa kipindi hicho. Sasa nimekwambia kazi yake ilikuwa ni kukusanya nini? Kodi. Alikuwa ameweka maliwali kama kina Pilato na nini na nini sehemu mbalimbali, kama ambavyo unakuta rais anaweka watu wake sehemu wa kumletea information na nini, kukusanya kodi na nini. Ndivyo alivyokuwa Kaisari. Sasa hapa wanataka wampambanishe Yesu na nani? Kaisari alikuwa ni mtawala muovu sana.
Ndio maana utaona Paulo anakuja kumtoa pale akasema nikapelekwa Italia. Nikapelekwa Italia ambako ndiko alikokuwa amepelekwa. Alisafiri miezi 3 kufika Italia. Sasa Kaisari ndo alikuwa anakaa pale. Haleluya. Hebu soma hapo kwanza.
18 anasema. Lakini Yesu akaufahamu uovu wao.
Yesu akaufahamu uovu wao.
Akasema, mbona mnanijaribu?
Akasema, Mbona mnanijaribu Enyi wanafiki?
enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi.
Hebu nionyesheni hiyo fedha ya kodi.
Nao wakamletea dinari.
Wakamletea dinari.
Akawaambia, ni ya nani sanamu hii?
Ni ya nani sanamu hii?
Na anwani hii?
Na anwani hii?
Wakamwambia, ni ya Kaisari.
Ni ya nani?
Ya Kaisari.
Ni ya nani? Fedha zote zilikuwa na muhuri wake jamaa, na picha yake. Ni ya Kaisari.
Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu.
Basi Hivi unajifunza nini hapo? Kwa sababu huu ulikuwa ni mtego wa kumuua Yesu, aonekane kwamba anapingana na Kaisari. Na kwa sababu Kaisari, yani Kaisari akikohoa, hakuna cha Herode, hakuna cha Pilato, hakuna cha nani. Sasa wamemletea kitu kizito hapo. Na kiukweli haikuwa haki. Haikuwa haki. Yaani wewe kwa mfano rais, labda tuseme, sijui tuseme nani, tuseme rais gani? Labda kama Museveni kaamrisha nchi za East Africa zote tuwe tunapeleka kodi, tutakubali? Sasa wewe si umejiita mfalme wa Wayahudi? Wewe si ndio maandiko kwamba utakuja kututoa kwenye utumwa? Haya, hukumu hiki hapo kitu kizito. Pu, akamwangushia kitu kizito. Na wanamwambia wewe tunajua ni mtu wa haki na huangalia uso wa mtu. Wakakaa pale pembeni, Yesu akaicheki, akaujua uovu wao. Sema nyewe mnanitega hapa. Akamwambia sikilizeni, hapa kuna falme hizi. Kuna falme mbili. Kuna tawala mbili hapa. Watu wa Kaisari wana utaratibu wao na watu wa Mungu tuna utaratibu wetu. Wewe unataka ubaki kwenye utaratibu wa nani? Kwa sababu Mungu ana utaratibu wake na desturi zake. Ndio maana kwa Mungu tukasema kuandamana marufuku. Ila wewe kwenye siasa unasema ndio njia ya kudai haki, nenda. Ila kama kanisa tunasema kuandamana hapana. Kwa sababu Yesu, kama ni kuandamana kanisa tungeandamanaga kwa Yesu. Kwa nini tukashindwa kuandamana kwa Yesu tuje tuandamie hapa? Yesu anakamata wanaua. Watu wakasema mimi hapa nduki. Alafu Yesu akaja akasema nyinyi ni wanangu nyie. Safi kabisa. Mlikimbia? Safi. Ngoja tujengane. Bado akawaacha wale wale waliokimbia. Lakini alitaka kufanya fujo alimwambiaje? Rudisha upanga wako alani mwako. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Si nilikuwa nakutetea? Sasa unaniteteaje wewe kwa mfumo huo? Mimi siko hivyo. Kama Mungu wangu ana majeshi 12. Kama angetaka kukiamsha sekunde hiyo. Yaani Mungu akataka tutoe utumwani Tanzania. Mungu muumba wa mbingu na nchi. Huyu ambaye aliwahi kutangulizaga kwaya mbele. Hivi ulishawahi kuona maelfu ya watu wamejipanga? Halafu Mungu anamwambia Yehoshafati, sasa sikia mwanangu, mmepigana mno nyie. Sasa yatosha, awamu hii nataka niwaburudishe kidogo. Relax, kula bata. Mna waimbaji eh? Praise iko wapi? Iko hapo. Haya, nendeni. Ni Bwana wa vita. Ni Bwana. Ni Bwana. Kajuri sasa hapo kanahamasisha watu, kako mbele sasa hapo. Hey, wanashangaa wanaanza kufanyeje? Biblia inasema Mungu akatuma wavizi yao katikati yao. Roho inamuingia mwanajeshi, anaanza kumchoma kisu. Yaani waliona wao kwa wao. Sisi tunaomba tu huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Oh, huyo ni Bwana. Oh, huyo ni Bwana. Huku ni kishapa.
Tu, pa, tu. Mwisho wa siku jeshi likapotea. Mungu anamuuliza Yuda, anamuuliza Petro, hujui Mungu babangu ana majeshi 12? Ningetaka kukinukisha, lakini sasa hizi connection zenu za watu wa Kimara, tokeni huku. Watu tuwavaeni sasa. Hey, watu tunaenda kusagiwa poda tu. Kwa hiyo vya Kaisari vina utaratibu wake na vya Mungu vina utaratibu wake. Usilazimishe. Hizo ni sekta mbili tofauti. Ukitaka kulitukana kanisa ni waoga, sawa. Ukitaka kuona sijui nini, ndio maana sasa hivi wokovu unaenda kuwa kitu cha sasa hivi. Sasa hivi inaonekana, nikaona Satifu ameposti jopo la Roman Catholic. Anasema hapa ni full PhD. Hili ndio kanisa la Mungu duniani. Wengine wote ni takataka. Kisa wameenda kwenye mlengo wake. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu lina wajibu wa kupinga, kukemea, kuonya, kufundisha. Lakini haliwezi likapiga hatua zaidi ya hapo. Haliwezi kuchukua upanga, haliwezi kuchukua jiwe. Kwa sababu wokovu aliouleta Yesu, naye ataitwa jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Zote ni dhambi: uzinzi, uasherati, uongo, uaji, zote ni dhambi. Nashindwa niseme nini? Lakini Yesu aliona huo mchezo. Hebu malizia hapo. Malizia hapo.
22 anasema, waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao.
Ehe. Waliposikia walistaajabu, Ndio.
Siku ile Masadukayo.
Haleluya. Naomba tutamalizia jioni somo hili. Tutamalizia jioni. Utajua sasa mpaka Israeli, kwa nini taifa la Israeli lilifutwa. Hivi sijui unajua hilo? Taifa la Israeli hili hili liliwahi kufutwa kabisa. Utajua sababu zake na utajua majira tulionayo ni majira gani sasa. Kwa sababu watu wajua kwamba tumefika huku na Mungu yuko kimya kwa sababu ya uovu. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini waandamani kuhusu ushoga? Ushawahi kuona kanisa linaandamana kuhusu ushoga? Eh? Hayo sio machukizo yanayochochea ghadhabu ya Mungu. Sodoma na Gomora ilichomwa moto kwa sababu gani? Kwa sababu Sodoma na Gomora ilikuwa na kila kitu. Nuhu anasema ilikuwa kama bustani ya Mungu. Lakini inakuja kuchoma moto kwa sababu ya matendo ya ushoga na uasherati na dhuluma. Kanisa la Mungu inatupasa tujue sana Yesu ametupa ukombozi wa namna gani. Yesu wako majira yoyote atakayokutisha, maneno yoyote. Maana sasa hivi wahubiri wanasema kwamba, yani kwanza sasa hivi mtu wa Mungu kukosa hela unaonekana ni dhambi kubwa sana. Sasa hivi hata ukialikwa kanisa lolote, mimi nimepanga sasa hivi Mungu akija kunifurahia, takujaga ninunue baskeli ile kubwa ya mkulima. Halafu Mungu aishachiaga upako sasa wa neema, anajua mchungaji Isaac anakuja. Yaani tawafanyia vituko. Naingia na baskeli pale kwi kwi. Kwa sababu sasa hivi inaonekana yani mhubiri ukikosa hela. Unaona mwinjilisti hapa alivyo na kanema ka injili hivi. Yaani kuna watu wanamchukulia kawaida, si ana hela. Ila angekuwa na ka Land Cruiser fulani hivi. Anatua hapa. Watu hata akisema haleluya. Hey, haleluya. Hey. Watu wanashangilia. Sika mhubiri mmoja anaongea utumbo utumbo tu. Kwa sababu amekuja na gari na mabodyguard watu wengi. Sikiliza injili yao mpaka unachoka. Niko nasikiliza injili kwanza siku za Mungu. Mungu saidia tu. Sasa hivi wahubiri wamechoka. Nenda kwa kina mzabu Wa upako hapo. Unakuta sijui nimekunywa konyagi, liko tu hivi na kodoa, haleluya. Lakini watu wako pale wanajaa pale, linaimba tu wimbo Sayuni Sayuni. Oh, Sayuni Sayuni. Oh. Jicho ni kama limepiga keivanti hivi. Ukiangalia kwa sababu mzee upako anaweza kuwa anazipiga kwa sababu alisha kuzitakasa siku moja, anasema kunywa pombe sio dhambi. Na ukija kuliangalia lile jicho kabisa, kwa sisi ambao tumekaa na walevi, unasema tu hii Sayuni hii. Hii Sayuni na deshi deshi. Sayuni Sayuni. Oh, Sayuni mji wa mababa Sayuni Sayuni. Barikiwa sana mwanangu. Barikiwa sana mwanangu. Unakuta mkutano mkubwa ila anaongea ukoro, unasema si. Hivi kwani tusingepata hata mwinjilisti fulani hivi kakazihubiria hizi roho? Lakini ndo hamna sasa. Unasema Mungu tusaidie sana nchi hii. Naomba usimame. Weka wimbo wa kuabudu, tuabudu, tuombe kidogo. Na baadaye tutakuja tuendelee. Usikose jioni. Usikose jioni. Najua hizi ni introduction tu za kule tunakoelekea. Utauelewa ukombozi wa Mungu ni nini. Na Israeli walikosana nini na Mungu. Na sisi tunarudi kwenye makosa yale yale ya kuona Mungu ni kama hayuko. Naomba mtu mmoja aimbishe wimbo.
Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana.
Ongeza sauti ya muziki.